Sawa.
Yes, karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Tunafahamu kwamba ni dirisha la usajili tayari lipo wazi hivi sasa, na wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza balaa kupitia mitandao yao ya kijamii. Wamekwisha tangaza kwamba tayari majina mapya yamekwisha fika kwenye kitengo cha habari na mawasiliano, na of course tunafahamu kwamba kuanzia tarehe 7 na hadi tarehe 12 rasmi wataanza kushusha vyuma, na kupitia afisa habari wa Simba Sports Club tayari amekwisha kusema kwamba wanaanza kutambulisha vyuma. Je, ni vyuma gani ambavyo wanakwenda kutambulisha wekundu wa Msimbazi Simba? Nina majina matatu ambayo kuna potential ama kuna uwezekano wote wanakwenda kutambulishwa hawa wachezaji. Ni wachezaji gani? Nina jina la Fabrice Ngoma kutoka klabu ya soka ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudan, lakini pia nina jina kutoka la nyota kutoka kwenye klabu ya soka ya Coton Sport kutoka pale nchini Cameroon ambaye anafahamika kwa jina la Fondoh Malone, ambaye bila shaka wiki iliyopita niliweza kukufahamisha kuhusiana na jina hili. Vipi kuhusiana na replacement ya Beno Kakolanya? Ni jina lingine ambalo linatajwa, ni nyota kutoka kule nchini Brazil ambaye anafahamika kwa jina la Luis Santos, na jina hili limekuwa likitajwa sana. Sasa wacha tuanze na jina la nyota wa kimataifa kutoka nchini DRC Congo anayekipiga kwenye klabu ya soka ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudan. Mambo yako hivyo. Of course, mchezaji huyu, taarifa ambazo nimezipata hivi sasa ni kwamba klabu ya soka ya Young Africans Sports Club tayari walikwisha mtumia tiketi kutoka ambapo yupo na akatua Tanzania. Sasa baada ya kutua Tanzania, Simba moja kwa moja wamemkwapua juu kwa juu akiwa airport. Hii ni taarifa ambayo ninayo ya ndani kabisa kutoka hapa HTM News kuhusiana na Fabrice Ngoma. Kwa hivyo Fabrice Ngoma muda wote anatarajiwa kutambulishwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na jina lingine ambalo of course limekuwa likitajwa sana ni jina la Che Fondoh Malone kutoka kwenye klabu ya soka ya Coton Sport kutoka pale nchini Cameroon. Nyota huyu ana miaka 24 na anachezea kwenye klabu ya soka ya kama ambavyo nimekufahamisha Coton, na huyu ni defender kutoka pale nchini Cameroon. Inaelezwa kwamba Simba huyu mchezaji tayari wamekwisha malizana naye na hivi sasa kilichobaki ni utambulisho, na of course ni mchezaji ambaye atakwenda kutambulishwa kuziba pengo la Momo Otara ambaye alipewa thank you ama mkono wa kwaheri. Sasa mchezaji huyu ni mchezaji ambaye of course atatarajiwa kutambulishwa wiki ijayo. Yeah, wiki ambayo inaanza. Sasa jina lingine ni jina la Luis Santos. Huyu ni kipa kutoka pale nchini Brazil. Inaelezwa kwamba nyota huyu ama kipa huyu kutoka nchini Brazil atatua hapa nchini Tanzania akiwa na kocha Roberto Oliveira Robertinho. Ni taarifa ambazo zinaeleza hivyo. Of course kupitia TBC, chanzo TBC kimeweza kuandika taarifa hii. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye anatarajiwa kutua nchini. Sasa twende kwenye jina ambalo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kusikia anarejea tena nchini, ni nyota kutoka Mozambique, midfield kisheti, I mean attacking midfield, ambaye aliweza kufanya makubwa sana msimu wa mwaka 2020-2021, alifanya makubwa sana akiwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hatimaye aliondoka na akasajiliwa na klabu ya soka ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Si mwingine ni Luis Jose Miquissone kutoka klabu ya soka ya Al Ahly, lakini pia timu ya taifa ya Mozambique. Ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na nyota huyu hivi sasa? Taarifa ambazo tunazo ni za uhakika kutoka hapa ni kwamba nyota huyu amegoma kupunguza kiasi cha mshahara wake ili aweze kusajiliwa na timu nyingine. Unafahamu hivi sasa analipwa na klabu ya soka ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri, na unafahamu kiasi ambacho analipwa ni takriban milioni 95 pesa halisi za Kitanzania. Kwa hivyo ni mtimbange kweli kweli kwa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kulikuwa na taarifa nyingi sana. Of course Simba tayari walikwisha muapproach Luis Jose Miquissone, lakini kutokana na kiwango cha mshahara wake Simba Imekwama rasmi kuweza kumrudisha Luis Jose Miquissone. Hizi ni taarifa za usajili ambazo tunazo kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Of course tumeitazama wekundu wa Msimbazi Simba kwa kina zaidi. Andika kile ambacho unakifikiria kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Of course hili ni dirisha la usajili, hii ni transfer update. Endelea kutazama, subscribe.